Ina ramani.
It has a map.
Nchi kama Kongo
The country like Congo, it has a map.
ina ramani. Tunaposema Kongo, tunazungumzia nchi nzima ya Kongo.
When we say Congo, we talk about the whole country of Congo.
Lakini leo tunapoongea, kuna mahali palikuwa pametekwa
But today when we speak, there is the place that was under captivity in the map of Congo.
ndani ya ramani ya Kongo. Hebu sema ndani ya ramani ya Kongo.
In the map of Congo.
Ni mji gani ule? Eh?
Boma.
Boma.
Goma.
Goma. Ilikuwa imetekwa, si ndio? Yaani waasi wameingia.
The rebellious entered.
Wanaitwa waasi.
They are called terrorists.
Ni M20?
3.
Wale ni waasi wameingia kwenye nchi ya nini? Na kumekuwa na lawama nyingi zinaendelea mpaka marais walikaa hapo.
There are a lot of complaints continue, even the president said.
Ni nusu, ni kipande cha ramani kimeingiliwa.
It's just the piece of the map was robbed.
Mataifa mpaka dunia inazungumza.
Nation, even the world was speaking.
Kwa sababu kuna kipande cha nchi kimeingiliwa
Because there is the piece of the country that was robbed in its map.
ndani ya ramani yake. Hakiendeshwi tena na viongozi wa Kongo.
It's not led by the leaders of Congo.
Kinaendeshwa na waliovamia.
It was led by those who have attacked.
Mali zote za pale haziko chini tena ya Kongo.
All the treasures of there, they are not under Congo.
Watu wote wa pale hawako tena chini ya Kongo.
All people there, they are not under Congo.
Umesikia? Tunachukulia sasa kinachoendelea.
We take on what is going on.
Yaani maana yake wote waliopo pale hawaendeshwi tena na serikali.
It means all of them who were there, they are not led by the government.
Niliangalia kwenye mtandao, waliitisha mkutano.
I look on the social media. They call for meeting.
Watu wote wa panaitwa Bukavu, Goma, wote wakaja
All of them came in the meeting.
kwenye mkutano. Alafu wakachagua mpaka magavana,
They even choose the governor.
wakaweka magavana, viongozi mbalimbali, wakachaguana kwamba wewe sasa utashikilia ugavana.
They put governors, different leaders. They selected you'll be a governor.
Wewe nchi ambayo ilikuwa na serikali lakini wameingia.
The country that had the government, but they've attacked it.
Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya watu.
That's how it is in people's life.
Kuna ramani yako inaingiliwa, wengine nusu ramani haipo, hauitawali wewe tena, ni maisha yako yako kwenye ramani yako, lakini yanakaliwa.
There is your map that is robbed. Others, half of the map is not there. You are not ruling it anymore. It is your life. They are in your map, but they are said with us somebody else.
Mtanielewa tu.
You'll understand.
Binadamu ni kama vile nchi ya Kongo.
Human being is like the country of Congo.
Una ramani yako, una serikali yako mwilini, kwenye maisha yako una ramani yako, lakini usipoelewa haya na kufundisha, kuna watu ambao ramani yao 100% haiko mikononi mwao tena.
You have your map. You have your government in your body, in your life. You have your map. But if you don't understand what I'm teaching you, there are people who their map 100% is not in their hands anymore.
Tulikuwa tunasikia waasi wanasema sasa tukitoka hapa tunaenda,
We are hearing this. After we leave here, we'll go.
wanataka kuvamia wapi? Bukavu.
They want to attack Bukavu.
Baada ya Bukavu ni nini? Wanawaza kuingia kwenye mji.
After Bukavu, they enter. They think of entering into this city.
Na kufundisha somo la kwako sasa.
I'm teaching your own lesson.
Ndivyo inavyotenda kazi serikali ya maisha ya mtu.
That's how it works. The government of someone's life.
Unanielewa? Kongo tulikuwa tunaombea, hao Kongo wanaelewa ninachoongea. Sema amen. Mnajikuta watu waliopo pale hawako tena chini ya government.
You find people who were there. They are no longer under the government.
Kuna serikali nyingine imeingia
There's another government that have intervened.
inayosema kesho wote msilale, hamlali.
That says tomorrow, all of you won't sleep.
Kesho wote kwenye kazi mnaenda.
All of you tomorrow work.
Kesho wote kwenye mkutano mnaenda.
Tomorrow, all of you in the meeting, you go.
Haikuwa hivyo, lakini serikali nyingine imeshika.
It wasn't so. But another government is holding.
Serikali kubwa inajitahidi kupambana kuokoa.
The higher government is trying to save.
Sema amen.
Say amen.
Ninachokupa ni somo.
What I'm giving you is a lesson.
Kama vile unaona wamevamia kwenye ramani
Like the way you see they've attacked the map, which has its own government.
ambayo ina serikali yake, ina majeshi yake, ndivyo ilivyo kwenye maisha ya mtu.
It has its own forces. That's how it is in people's lives.
Watu huvamia waasi, wanavamia ramani ya maisha yako.
People attack those ones. They attack the map of your life.
Yes.
Kuna watu ambao ni wataalamu.
There are people who are skilled.
Nilikuwa naongea asubuhi, hawa watu wanaitwa wanajimu,
I was speaking here in the morning. People who are called the astrologists.
wasoma nyota
Astrologists
na waganga wa kienyeji,
and witches.
hasa wanajimu ni wafanya biashara wakubwa wa ramani za watu.
Most especially astrologists. They are great business people of people's map.
Yaani ramani yako inapigwa mnada wewe mwenyewe hujui.
Your map is undergoing auction and you don't know.
Mtu anasema jamani nina ramani ya kifalme hapa.
You say, I have the map, the royal map.
Wewe mwenyewe ulikuwa mfalme hujui.
You yourself, you are a king and you don't know.
Sasa na ramani ya mfanyabiashara
The map of business people, of a business person, great business person in the world.
kubwa duniani. Hajijui lakini ni mfanyabiashara.
We don't know, but he's a business person.
Ni bilionea lakini hajijui.
He's a billionaire, but he doesn't know himself.
Sema amen.
Things you are done while you are child.
Kama kuna mtu aliharibu ramani yako ataharibiwa yeye.
If there's anyone who destroyed your map, they will be destroyed.
Amen.
Ramani yako lazima irudi kwenye maisha yako.
Your map has to return back to your life.
Yes.
Kama Mungu aliyeniita aishivyo, ramani yako itarudi in Jesus name.
If God who called me lives, your map will return in the name of Jesus.
Amen.
Ramani yako lazima ikamilike.
Your map must be perfected.
Waasi lazima waondoke kwenye ramani yako.
All the rebellious and terrorists has to leave your map.
Ndio. Hallelujah. Ndio. Amen.
Sema ya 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 ya.
Ay, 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 ay.
Inua mikono juu, sema waasi
Raise
Waasi
lazima waondoke kwenye ramani yangu.
rebellious must leave my map.
lazima aondoke kwenye ramani yangu.
Sasa sizungumzii Kongo, Kongo tunaendelea kuiombea.
I know himself.
Sema amen.